Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Juni 14. Somo lisemalo Kristo katika fikra zetu zote. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Ee Mungu, unichunguze, uujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Zaburi 139 mstari wa 23 na 24. Wachache wanatambua kwamba ni wajibu kudhibiti fikra na mawazo. Ni vigumu kuweka akili isiyo na nidhamu kwenye masuala yenye manufaa. Lakini ikiwa mawazo hayajatumiwa vizuri, dini haiwezi kustawi rohoni. Lazima akili isheheni mambo matakatifu na ya milele. Vinginevyo itajihusisha na mawazo duni na ya juujuu tu. Nguvu zote za kiakili na kimaadili zinapaswa kuadibishwa na kisha zitaimarishwa kwa mazoezi. Ili kuelewa jambo hili vizuri, lazima tukumbuke kwamba mioyo yetu kwa asili ni mipotovu na hatuwezi kwa sisi wenyewe kuifuata njia sahihi. Ni kwa neema ya Mungu tu, ikijumuisha na juhudi ya bidii zaidi kwa upande wetu, ndipo tunaweza kupata ushindi. Akili kadhalika na moyo lazima viwekwe wakfu kwa ajili ya huduma ya Mungu. Anayo madai kwetu sote. Wachache wanaamini kwamba binadamu ameshuka chini sana kama ilivyo, au kwamba hali ya mwanadamu ni vibaya mno na anapingana sana na Mungu. Kama ilivyo, akili inapokuwa haiko chini ya ushawishi wa Roho wa Mungu, Shetani anaweza kuifinyanga kama atakavyo. Nguvu zote za kimantiki anazozitawala atazifanya kuwa za kimwili. Yu kinyume na Mungu moja kwa moja katika ladha yake, mtazamo, matakwa, apendavyo na asivyopenda, uchaguzi wa vitu na shughuli zake. Hakuna kitu cha kuwavutia kwa kile ambacho Mungu anakipenda au anachokikubali, bali hufurahia mambo ambayo yeye huyakataa. Ikiwa Kristo anakaa moyoni, atakuwepo katika fikra zetu zote. Mawazo yetu ya kina yatakuwa juu yake, upendo wake na usafi wake. Atajaza vyumba vyote vya akili. Upendo wetu utakitwa kwa Yesu. Matumaini na matarajio yetu yote yatahusiana naye.
Kuishi maisha tunayoishi sasa kwa imani katika Mwana wa Mungu, tukitarajia na kupenda ujio wake, itakuwa furaha kuu ya Roho. Yeye atakuwa taji ya furaha yetu. Wale ambao wamezoeza akili kufurahia mazoea ya kiroho ndio wanaoweza kubadilishwa na kutolemewa na usafi na utukufu wa mbinguni upitao kiasi. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Kristo katika fikra zetu zote. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuhusu mioyo yetu na fikra zetu ambazo zinatakiwa ziwe safi kwa kukujaza wewe katika mioyo yetu. Basi tusaidie tuweze kufanyia kazi somo hili. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi